Wa viongozi wa timu ya Kaburi Moja FC tunaye hapa, tunaomba tupate mawili matatu kutoka kwake. Wanajeshi, timu kama unavyoona, timu ndio ile kule inakuja taratibu, wengine wametokea upande wa kusini na wengine wanatokea kaskazini. Tuna mmoja wa kiongozi wa timu ya Kaburi Moja FC. Bwana Jeshi, tunaomba kujua kwako machache mpaka hivi sasa, kutoka hatua za makundi mpaka sasa hivi fainali mnaingia, mmejipangaje kuelekea mchezo huu wa fainali kwanza hivi leo?
Tulipotoka mbali, tunapokwenda karibu. Sisi tumekuja kuchukua milioni yetu tuondoke, hakuna kingine zaidi ya hiyo.
Na mpaka hivi sasa umeona kuna changamoto yoyote kwenye ligi ya Academy Kabby Cup?
Changamoto hakuna, ligi ni nzuri, marefa wazuri, ligi ni nzuri tu, haina changamoto. Kikubwa tu watuongezee tu dawa, watuwekee tanoa milioni 5 mshindi wa kwanza.
Je, wapinzani mliokutana nao mpaka sasa mnahisi kuna mfupa mgumu uliokutana nao ambao mnaona ulideserve kufika fainali?
Bwana, kiukweli ndio maana narudia kauli yangu ile, tulipotoka mbali tunapokwenda karibu. Leo ni ushindi tu, kuchukua milioni kwenda Kaburi Moja kutumia tu.
Tutegemee star gani kumuona leo, yoyote aliyecheza ligi kuu au yuko kwenye hiyo ligi daraja la pili hapa Tanzania bara?
Mtamwona Gundugani, mtamwona Abu Abdul Karim, mtaona kina Kagawa, wengi tu, kina Adamu Ugo, kina Juma Mpakala, wote hao wamecheza Biashara United, wengi tuna wengine wengi.
Asante sana ndugu bwana jeshi kwa maoni yako na mawazo machache unaowekea kwenye mchezo wa leo bwana. Kama ulivyosikia kiongozi wa Kaburi Moja FC kakuahidi kuona wachezaji wa NBC Premier League hivi leo. Twende pamoja.